Kuhusu kuanzia January, February, March mpaka Mei. Kaambia Mungu amesema huu ni mwezi wa kufanya hiki na kile. Haleluya. Kwa nikiwaambia hivyo. Na kwa hivyo wakati ambapo nimekuwa nikiomba kuhusu mwezi wa sita, ujumbe ambao nilipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni ujumbe ambao niliona andiko limeandika hapa, nikaandika great deliverance,
Kukombolewa.
Mwezi wa kufanya nini?
Kukombolewa.
Kukombolewa. Na nilikuwa naambia mke wangu, naambia mama asubuhi kwamba huu ujumbe ambao nimepata, nilishawishiwa kwamba watu wanastahili kwenda zaidi ya kawaida, wanastahili kwenda zaidi ya Unajua ukombozi ni lazima uende zaidi ya
Kawaida. Kawaida.
Nimeongea kwa upole, lakini mwezi huu nitakuwa very rough, nitakuwa very kwa mapepo, magonjwa, laana, yaani inaitwa mechanical deliverance. Iende, lazima itoke. Lazima ifanye nini? Lazima watu wabariki, lazima laana ivunjike. Hii mwezi wa sita naenda zaidi ya kawaida ndio upate ukombozi, sababu huwezi kombolewa tu kama umekaa hivi. Lazima jambo litendeke kutoka upande wako ndio upate ukombozi. Praise the Lord.
Amen.
Ukombozi unakuja na mtu kujiandaa. Kwa hivyo wapendwa, tunaweza ishi ulimwengu tukafurahia mambo tukakuwa watovu, au sio watovu, tukakuwa lazy, lakini wakati inafika kunyakua ile ambayo ni yako, lazima kazi ifanyike. Bwana asifiwe. Lazima kazi ifanye nini? Ukitaka kuinuka kwa huduma lazima ufanye kazi. Biblia inasema Mungu hapendi watu lazy. Taka lazima ufanye kazi. Ukitaka kupona lazima ufanye nini? Kazi. Kwa sababu ukitangaza umepona saa hii, kuna kitu kanakuja hapa kanakuja tik kwa mguu, kanakwambia hujapona, umedanganywa. Lazima ukasirike vizuri vizuri na useme hapana, nilisema ulienda. Praise the Lord.
Amen.
Unaombewa, ulikuwa na ndoto mbaya, unalala wiki mzima hauoti ndoto yote mbaya, yote iko sawa. Hadi ikifika wiki ya pili kanajaribu kutembelea tu kwa mbali. Nasema wakati nilikuwa nimelala nikaota yule mtu ambaye nilikuwa naota, niliota alikuwa anapitia kule mbali. Unaanza kuwa na wasiwasi, wacha kufungue huu mlango. Kaa ngumu, nisema ukule kaa ngumu, kaa ngumu. Sema ulienda, unadanganya na urudi. Kama ulienda ulifanya nini?
Ulienda.
Deliverance inataka watu wakae ngumu. Praise the Lord. Ndio sababu nilisoma ile maandiko nikasema shetani alirudi sana. Yesu alituambia hadithi katika kitabu cha Mathayo, akasema ati pepo akiondolewa, ati anaenda kule jangwani, alafu akiwa kule jangwani anangojea akitazama, alafu anasema nitarudi kwa nyumba yangu. Nyumba ya nani? Maandiko yanasema shetani anasema atarudi kwa nyumba. Imagine Yesu alisema shetani anasema nitarudi kwa nyumba. Whose house? Am I the devil's house? The Bible says my body is the temple of the Holy Spirit. Tangu lini nikaanza? Sasa shetani anasema, Yesu akasema shetani anaangalia, anasema nitarudi kwa nyumba. Anaangalia, akipata iko tu, anatafuta wengine wabaya ngapi? Saba. Unarudi nao. Ndio anasema unakaa ngumu. Unasema hamrudi, hii sio nyumba yenu na siwafungulii mlango, nimefunga. Are you ready? Deliverance. Deliverance ni nini? Ukombozi ni nini? Ukombozi ni kuwa rescue. Rescue ni kufanya nini? Kuokolewa. Ndio sababu tulifunzwa hapa siku moja kuhusu salvation. Tukaambiwa deliverance ni part of salvation, ni package iko ndani ya wokovu. Ukiokoka umepokea sehemu ya deliverance yako. Kwa hiyo unakuwa rescue, unaokolewa, unakombolewa, unakombolewa. Wale wanasema nahitaji ukombozi, nahitaji kukombolewa. Kukombolewa inamaanisha ulikuwa umeenda kwenye haustahili, unaregeshwa.
Hiyo inaitwa redemption. Sasa hiyo ndio deliverance. Praise the Lord. Deliverance pia inaweza kuwa kwamba umetoka kiwango kimoja cha ufahamu unaingia kiwango kingine cha ufahamu. Umepata nini? Ukombozi. Umetoka kiwango kimoja cha ufahamu, umekuwa ukioperate kwa knowledge fulani, lakini sasa umesonga tena kiwango kingine. Hiyo sasa umekombolewa. Praise the Lord. Ukombolewe, upokee maarifa ya kutosha. Hata kama ulikuwa hujui ukulima, hata unalima na unavuna kwa hiyo shamba yako kubwa gunia 2 peke yake ya mahindi, ukipata knowledge jinsi ya kuhandle hilo shamba na kulitunza na kuliombea, alafu pata umevuna mahindi sasa gunia 10, umekombolewa. Praise the Lord. Toka kiwango kimoja cha knowledge ingia kiwango kingine cha knowledge. Ndio sababu Yesu alisema you will know the truth and the truth will make you free. So unaona hiyo deliverance, umekuwa free, utajua ukweli, unaweza jua ukweli. Venye nimesema kama katika mambo ya ukulima, hata mambo ya biashara. Kuna watu ambao biashara yao wanafanya haileti faida, haipanuki, lakini wakati anahubiriwa Injili anakuja kutambua, anasema oh, inatakikana nifanye dedication ya hii biashara niweke mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza taka kupatia Mwenyezi Mungu kitu alafu anasema ai, na nitakula nini? Hey, wewe hujui Mungu. Hauwezi ukashinda Mungu katika kutoa. Yeye alitoa mwana wake wa pekee. Unafikiri unaweza kumshinda? Hauwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. So one knowledge, one level of knowledge uende kwa haya. Na hivyo ndio Mungu anataka tuwe tunatoka kiwango kimoja tunaenda kiwango kingine. Ndio mimi nawafundisha hapa kila siku, kutoka kiwango kimoja mpaka uanze kudharau shetani. Shetani. Anza kumdharau. Anza kumdharau. Unakuwa na kiburi kwa sababu maarifa imeongezeka. Ukijaribu kuwa na hiyo kiburi na huna maarifa, utaitwa, kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza casualty. Unajua casualty? Casualty ni nini kwa Kiswahili? Majeruhi. Kama hauna maarifa na unajaribu tu kutembea kwa wokovu na unaenda kuchokoza shetani, utakuwa majeruhi. Majeruhi. Utajeruhiwa. Kwa sababu hauna nini? Kama wana wa Skeva wakaona watu wanatoa mapepo. Na wao hawajui. Mlisikia wana wa Skeva? Mlisikia?
Yes.
Wana wa Skeva hawajui. Wanasikia Paul anahubiri je. Alafu wanaenda wanapata mwendawazimu. Anasema katika jina la Yesu Kristo ambaye Paulo anahubiri, wewe pepo toka. Biblia inasema pepo iliwarukia ikawararua nguo zote.
Jua wewe ni nani?
Majeruhi. So lazima utafute maarifa ya kutosha. Praise the Lord. Sasa ukuwe delivered. Ndio sababu nasema kila mtu hapa anahitaji nini? Deliverance. Kila mtu anahitaji, kwa sababu bado tuko kwa process ya kukua. Tuko kwa process ya kukua. Ephesians 4:11-12 inasema we grow up to the fullness of stature. Tukue mpaka tufikie kimo cha Yesu Kristo. Na sio siku moja. Sio siku moja unakuwa mpaka unatoshana na hicho kimo, hapana. Unaendelea, unaendelea na unaendelea. Praise the Lord. Mmeshtuka? Naona mmenyamaza, mmeshtuka. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Usishtuke, hii ndio kazi yake Mwenyezi Mungu. Huduma ya ukombozi ni huduma ya Roho Mtakatifu. It is the ministry of the Holy Spirit. Isaiah 61 verse 1. Fungua hiyo media. Isaiah 61 verse 1 peke yake. Huduma ya ukombozi ni huduma ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni huduma ya Roho Mtakatifu. Inatakana ujue huduma ya ukombozi ni huduma ya Roho Mtakatifu. Tulisema hapa, niliwaambia maono yangu kibinafsi kama pastor ni kuinua jeshi hapa, jeshi la uimbaji, jeshi la matajiri, jeshi la wanafunzi ambao wanapita mitihani, jeshi la wamama ambao wanaomba, jeshi, jeshi, jeshi. Are you ready? Isaiah 61 verse 1 ndio hii. Tusome wote kwa Kiingereza, baba alitupeleka kwa shule. Number 1, 2, 3.
The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. Now that's number one. Number two, he has sent me to bind up the broken hearted. Number three, to proclaim liberty to the captives. Number four, and the opening of the prison to them that are bound. Hiyo ni deliverance throughout. Bwana asifiwe. Roho ya Bwana Mungu, naona ni huduma ya Roho Mtakatifu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Maskini wahubiriwe habari njema. Niuliza swali, kuna ujumbe mzuri unaweza ambia, ujumbe gani mzuri unaweza ambia maskini? What is good news kwa poor man? Amebarikiwa, atakuwa tajiri. Sio ndio habari nzuri? Kuna kitu kingine kwani utaambia mtu mwenye hana kitu? There is no message for a poor man. The good news for a poor man ni kwamba umebarikiwa. Hiyo ni good kwake. Kama hauna kitu, yeah, umelemewa na umwambie umepewa ama unaenda kupata, sio ni good news? Kwa hivyo sasa umeondolewa katika hali ya kukosa, umeingia katika hali ya kupata. Yaani hiyo sasa ndio anasema good to preach good tidings unto the poor. Version nyingine ya Bible itakwambia ni to the poor. Praise the Lord. Kwa hivyo unaona Roho Mtakatifu anasaidia watu watoke katika umaskini waingie katika habari njema, na hii habari njema ni kuwa matajiri. Roho Mtakatifu anasaidia. Kuna watu ambao walikuwa wamekuwa broken hearted, ni ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna watu wengi sana wamevunjika nini? Kuna hali ya kuvunjika moyo, wanaona siwezi pata kazi, fika hapo, siwezi pata kazi, nasema siwezi pona. Wengine nasema mtu alinikosea, the broken hearted. Lakini kuna sasa hivi mtu aingie na huduma ya Roho Mtakatifu amuondoe katika hiyo hali, amwambie hapana, hapana. Petro anasema mkiona ndugu zenu wanapitia magumu, mjue si nyinyi peke yenu, hata wengine wale walipitia magumu. Anakuambia hivi, anaanza kumganga. Sio ndio inaitwa kuganga sasa? The broken hearted, unawarejesha mioyo yao ilikuwa ni anasema mimi mume wangu amenipiga. Unakaa na yeye unaganga moyo wake, the broken hearted. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna ndugu mwingine tulikutana naye kule Tande. Kuna ndugu amelala hapa. Yes. Tulikutana, tulikuwa tumeenda mkutano huko kwa Tande. Tukakutana na ndugu mmoja, sisi tulikuwa vijana siku hizo, tulikuwa vijana, sisi tulikuwa na vijana na huyu ndugu ambaye nimesema, tulikuwa vijana siku hiyo. Sasa ndio tumeenda youth conference, ilikuwa inaitwa God's Redemptive Army. Tulikuwa tumeandaa kikundi kinaitwa cha kuleta ukombozi, yaani ilikuwa inaitwa Army yake Mwenyezi Mungu, God's Redemptive Army. Siku hizi bado haiko. Tulikuwa tunaendanga huko kufunga, kuomba nini, eh? Tunaoga maji baridi saa 10 uwanjani na tunalala kwa darasa ya primary ambayo haina madirisha kwa majambi. Tunaoga, yani ilikuwa tunaita God's Redemptive Army. Alafu ndugu mmoja akaniambia story hapo, akaniambia alipata mchumba. Wakati alipata mchumba akampelekea mchungaji. Akapelekea nani? Mchungaji. Baada ya muda akamwonyesha pastor, huyu ndiye mchumba wangu ambaye nimepata. Kaongea, ongea. Pastor akamwambia basi, huyu dada anastahili kuja kuona mama, yani mama pastor, kwa sababu mimi mwenyewe anastahili kuongea pia na mama. Walikuwa wameenda kuona pastor peke yake. Yeye kuja. Anaweza kuja saa ngapi? Akakuja saa 2. Saa 2, kesho saa 2. Na alijua hiyo saa 2 mke wake alikuwa anatembea sokoni akiuza kama sabatia. Naenda huko. Na akajua hiyo siku mke wake atakuwa ameenda kuuza msuli. Sasa huyo msichana alikuja akabaki na yeye pastor peke yake. Pastor akakaa, huyu msichana kweli alifika saa 2 kamili. Akamwambia anatakana akuje peke yake, mama aongee na yeye maneno ambayo anafaa. Halo. Na kweli huyo msichana akakuja peke yake. Baadaye Huyo ndugu alikuwa anatuambia story, akagundua pastor alikuwa na uhusiano, akaanza kuwa na uhusiano na huyo msichana. Huyo kijana hata nikuonyesha, lakini kuona vizuri kwamba gani baada hajaoa mpaka sasa hivi alikuwa broken. Aliumia ndani ya moyo, kama mtu amtembelee na mtoe katika hiyo hali, alishtuka vile naweza kutrust pastor. Si mimi na trust pastor. The pastor is your prophet, si ndio? Mtumishi wa Mungu huyo ndiye anakuelekeza. Alafu napata kuliko akuelekeze tena mchumba ambao umemletea ndio broken hearted. Wanahitaji hiyo ni huduma ya Roho Takatifu. Praise the Lord. Kwa hiyo na mengine, kulikuwa na mengine kutoa mateka na ilikuwa kutoa wengine katika jela. Hiyo ni ukombozi. Praise the Lord. Isaiah 49:25. Nataka niwaonyeshe kwamba hakuna kesi ambayo inaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Hakuna. Very good. Mimi ameshatoa. Hii ya chini ni King James, hii ya juu ni New Living. Nataka nisome hii ya chini, acha niwasomee ya chini. But thus says the Lord. Sasa huyu nabii Isaya anasema, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible shall be delivered. I'll contend with him that contendeth with thee. I will save thy shield. Mungu anasema hivi. Tusome kwa Kiswahili pamoja, 1 2 3. Naam, Bwana asema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka wake aliye katili wataokoka. Kwa maana nitapambana na yeye abishanaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Praise the Lord. Unasikia vile Mungu anasema hata mateka wake yule aliye hodari. Kuna vitu vinakaa hodari kabisa katika maisha ya watu, mpaka zimeshika familia mzima, zimeshika familia mzima mzima mzima. Niliwaambia kuna ushuhuda wa mama mmoja alitoka kwa matanga, akasema mimi shetani anakaa kwangu, na akasema najua mnashangaa kwa nini naambia shetani anakaa kwangu. Akasema kijana wangu wa kwanza kabisa alipanga mpango, wakaibia mzee ng'ombe. Hilo wa kwanza. Namba 2, wa pili, kuna mama mzee miaka 50 na zaidi anatengenezanga chang'aa ingine mzuri sana pale. Kijana wako wa pili ambaye ni mdogo, mama ako na kama 50, kijana ako na 20, ameoa huyo mama pili. Hiyo ni namba 2. Namba 3, niendelee ama nisiendelee? Akasema shetani anakaa yaani wote wote. Namba 3 alikuwa sheikh, yaani au nisirudie baada ya Islam. Alikuwa na mke mzuri na watoto wazuri wawili, akafukuza yeye akaenda kabisa. Yeye mwenyewe sasa, kuna mzee ambaye alikufa wa karibu miaka 70, akaacha mshereni, kijana ameenda kupiga kambi huko anaishi. Niendelee. Namba 4. Akasema shetani amekaa wapi? Yaani hiyo familia yote imeshikwa nini? Mateka. Na huyo mateka ni hodari sana. Huyo mateka ni hodari. Lakini Bible inasema hata mateka wake aliyo hodari watafanya nini? What is God saying? Mungu ndiye anasema hata nikiwa hodari kiasi gani, hata kama majini yamekaa kwenu, ulizaliwa babako naye, unaweza kutoka huko. Bwana asifiwe. Unaweza kutoka huko. Unaona ujumbe ambao niliutumia kwa WhatsApp wall. Eh? Yenye huyo mtu alikuwa ameandika ujumbe, nikasema hii ni testimony ya teacher. Huyo ni mwalimu wa high school. Huyo mwalimu wa high school akata alipiga simu, niliweka juu. Tulikuwa tumekaa kwa nyumba, nikaweka volume juu. Mama alikuwa anasikia. Nakumbuka kijana nilikwambia, akatuambia hadithi yake kabisa bila ambavyo babake ako na majini nini.
Anataka kuua yeye. Na akatuambia tena baadaye vile ambavyo alijaribu kukimbilia mtu wa maombi, akaenda mpaka Uganda, na kumbe akapata yule ambaye alikuwa anamwombea Uganda, akamwambia ukijaribu kuokoka utaona. Sasa kijana akakaa, babake anasema anataka kuua yeye kwa sababu yeye amekataa mambo ya uchawi. Na huyo kijana aliokoka ya uchawi. Babake alihakikisha na zile vitu zake amepita kwa yeye sawasawa, amepita kwa yeye mpaka akakuwa mateka kabisa. Akatuambia mambo mengine mpaka nikamwambia hebu sikia hapo jini anaongea. Akasema vile vile basi vile unasikia vile nakwambia hivi, mimi si mwanaume, siwezi kuwa kama vile function kama vile wanaume wanafanya. Iliisha kabisa kitambo. Akamwambia hivi. Na akasema mimi na nikienda darasani nikiingia tu hivi machozi inaanza kutoka kwa inatoka machozi. Akiangalia kwa kitabu hivi machozi, kwa blackboard machozi. Nikamwambia ah, unajua vile unaongea na mimi hivi, spirit ambaye ako ndani mwangu tayari ameanza kupigana na hizo vitu. Na yeye akaniambia wewe hujui vile mimi nimesumbuka. Akaniambia yangu ni kali, yangu ni special. Nikamwambia vile unaongea na mimi hizo vitu zinaanza kuisha nguvu. Akasema hata saa hii nimetumia mama yangu M-Pesa pin yangu kwa sababu naona naweza kufa, atumie hiyo kutoa pesa. Nasema hivi, nikamwambia ngoja nikuombee. Wakati nitaka kuomba, hata nikashika kuomba, nikasema in Jesus name, hiyo kesi imeisha. Ndio akatuma ujumbe. Soma hiyo ujumbe. Inasema ile machozi ilifanya nini? Ilisimama kabisa. Anafunza, anasoma vitabu, yote iko sawa. Nasema sasa napanga kutembelea mwalimu pale chini. Bwana asifiwe. Mateka wa hodari, hata aliye hodari, Yesu Mungu anasema watafanya nini? Jipe moyo, jipe moyo. Hata kwenu kama kulijaa uganga na uchawi, utapokonywa kutoka kwa hiyo mikono. Hata kama kuna magonjwa daktari amepitisha na akasema hii haiwezi kupona, utapokonywa kutoka kwa hiyo mateka. Lakini unasema tu amen, sija ni kama haiwezi kutoka. Unaweza toka. Bwana asifiwe. Hata kama mateka wa hoda, maandiko yanasema Mungu anapokonya kutoka kwa umateka ambao wameteka. Mungu anakuondoa. Kwanza kitu ambacho Mungu anapenda ni vita, kwa sababu anaitwa Mungu wa vita. Akiona babu alikuwa mchawi, naye anainua mjukuu anakuwa mtumishi wa Mungu. Alafu vita vilipuke kwa hiyo boma. Mungu anapenda vita kama hizo. Vita vifanye nini? Vilipuke. Mungu anapenda kuchochea vita. Penye kumeinuliwa mganga, na yeye anainuliwa nabii. Praise the Lord. Ndio unaona watu wengine wanashindwa kuamini, wanasema hapana. Kama wewe ulikuwa babu yako alikuwa mchawi, na wewe unasema unatabiri, unatumia labda mapepo. Sio, Mungu amemuinua kwa ajili vita vilipuke, kwa sababu yeye ni Mungu wa vita. Anapenda vita, anapenda vita sana. Haleluya. Nilikuwa nahubiri kukusema jana, nikasema ukiona mtu ambaye magonjwa inasumbua, unagundua kumbe ako na upako wa kuombea watu wa kipo. Nikawapa mfano, nikasema mwanamke Msamaria alikuwa anatembea kutoka ndoa moja akienda nyingine. Kumbe shetani alikuwa ameharibu hiyo huduma ya uinjilisti. Sasa kuliko afanye uinjilisti ni kutembea hivi kwa wanaume. Na kumbe huduma yake ilikuwa ya kufanya nini? Kuambia habari njema. Sasa ukiona wewe mgonjwa, uko na upako ya kuponya watu kama hao. Bwana asifiwe. Watu wengine kama sisi ambao mnaona tukikemea mapepo ikilia, ikiongea, ikitoroka, tulikuwa tunafinywa na hizo tupepo kitambo. Tunafinywa mpaka hapo unajaribu, sauti haitoki. Ah, inaninyonga. Saa hizi tumeambia try. Jaribu hiyo uone. Saa hizi tukienda mikutano sawa. Tukienda mikutano ya deliverance huwa nauliza pepo mkali mkubwa wenu ako hapa kuja. Sitaki mdogo mdogo, nataka mkubwa. Nilipitia hiyo mambo, nilifinywa hivyo.
Na nilifinywa nilikuwa kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu. Mpaka nikashangaa, akasema, "Baba, si uniombee hizi vitu ziende." Akaniambia, "Wewe mjue Mungu wewe. Tafuta Mungu." Bwana asifiwe. Mimi nitaka maisha raha tu. Na niombea na mimi nafanya mambo yangu. Tembee tembee, nifanye usharati, nikunywe pombe, nifanye nini. Hizo ndio raha za dunia. Lakini mpaka tunanifinya. Niombee, si unaombeanga watu wenda simu na unaanza ukiombea. Ombee hivi vitu, naambia wewe tafuta Mungu. Mpaka nikatafuta nani? Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hivyo hata kama mateka amekaa mkubwa kiasi gani, unaweza kuondolewa. Sema amen. Hata kama magonjwa yamekaa makubwa namna gani, Mungu anaweza kuondolea hiyo magonjwa. Hili andiko lenye utakalo ushike kabisa na uambie Mwenyezi Mungu ulisema, kwa sababu Mungu kila ambacho anasikiliza ni neno la pia Mungu. Hapa kwetu kuna kitu ambacho kinaitwa njele. Unajua njele? Unajua njele? Ama inaitwa njele? Kuna
Misambo. Misambo.
Misambo.
Naitwa misambo ya njele.
Oh. Hiyo kitu wanafanyanga hivi.
Eh.
Piga hivi.
Sinyenge.
Sinyenge. Hiyo kitu inadanganyanga watu sana. Yaani kitu mbaya sana.
Sana.
Sana. Kwa sababu ikiingia kwa ukoo namba one, watu wataumwa na tumbo. Na tumbo haitapona. Hiyo ni jambo la ikiingia namba two, kwa kuoleka wanatoroka kwa ndoa sana. Namba three ikiingia hapo, watu wananyongwa na watu waliokufa. Ah, umma leo nimeongea nini kwa hii kanisa? Sijawahi ongea kitu kama hizo. Vitu kama hizo ni umateka. Ni nini? Umateka. Lakini maandiko yamesema namna gani? Hata mateka wake aliye hodari watafanya nini? Jipe moyo. Watafanya nini? Kama unapitia hali fulani, useme is a matter of time. Ni muda tu. It's a matter of time. Itakuwa nimetoka hapo. Haleluya. Usiogope. David alisemaje kwa Psalm 23? Ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ah, sitaogopa. Siwezi ogopa hata nikipita kwa bonde na uvuli wa mauti yenyewe tu nipitemo, bado sita, kwa sababu anajua mateka wa aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Sitakaa kwa mikono ya huyo ibilisi milele na milele. Sema amen.
Amen.
Hautakaa kwa mikono ya umaskini milele na milele. Hautakaa kwa mikono ya ugonjwa milele na milele. Hautakaa kwa mikono ya miungu milele na milele. Hautakaa kwa mikono ya ulevi milele na milele. Hautakaa kwa mikono ya kusumbuliwa milele na milele. Hautakaa kukataliwa milele na milele. Iko siku Mungu anakuja. Bwana asifiwe. Njia za kupokea ukombozi. Tuonyeshe njia mbili ama tatu peke yake. Ya kwanza, revelation, ufunuo. Taka kupata ukombozi lazima ukuwe na revelation. Revelation. Ukombozi, upate ufunuo. Upate nini? Ufunuo. Ufunuo ni ukweli. Ufunuo ni ukweli. Unapotambua tu ukweli, nasema ah, nilikuwa nasumbukana. Kuanzia leo sikubaliani na hizo vitu, naachana.